Jumamosi.
Jumamosi Mwarabu naweza nikasema kwamba atajuta kwa nini alimkaba muuza visu. Unajua ukimkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako. Unaweza ukashangaa unakuja kukatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa yule mkani alitukaba si wauza visu. Sasa kazurura wewe, mwisho wa siku anakuja kukatiza mlangoni mwa muuza visu. Na sisi tuna kauli moja tunasema kwamba hili chocho hapitagi. Sasa ukija kukatiza lazima uambwe. Yaani yule atajuta. Na mimi naona Jumamosi ni mbali. Nina hamu ya kufuzu robo finali mimi kama nilivyokuwa na hamu ya kufuzu hatua makundi tukafuzu. Sasa I'm coming to huyu hapa nikimdunda mtale Jumamosi na kuwa na pointi zangu 8. Yule kule akishinda lala na pointi zake 9. Kwa hiyo mechi ya mwisho Medeama dhidi ya Belouizdad kule watajuana wao wenyewe, hata kishinda ataishia pointi 8. Kwa hiyo mimi mechi ya mwisho dhidi ya Al Ahly nahitaji pointi yangu moja tu. Ndio maana nimekwambia mechi ya Jumamosi hatumwi mtoto dukani, mechi ya Jumamosi hatucheki na mtu, mechi ya Jumamosi nimekwambia napiga paka mpaka mfuko. Atajuta kuja hapa nakwambia.
Naona ushaweka Pacome Day.
Unajua wanaonifuatiliaga mimi kwenye mitandao ya kijamii, mimi ndevu hizi sijaanza kupaka leo. Nimeanza kupaka toka long time ago, muda kweli kweli kitoka miaka hiyo. Kwa hiyo wanaoniangaliaga mimi kwenye mitandao hawatakuwa na ubishi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi kama kwenda kuhitimisha. Na hii tumempa Pacome Day sio kwa sababu ya zile bichi. Unaangalia pira unaopiga linaitwa Baba Mkanye Mwanao. Ukizungumzia profesa mwenye mpira wake duniani, usipomtaja Pacome wakufunge kamba za katani waenda wakakupimia akili. Na ndio maana hata kwa watoto wa Mudi ukiangalia kuna jitu lilikuja nywele nyeusi, lakini nilivyomwona Pacome kapiga bleach na yenyewe likaenda kapaka bleach. Lakini unapopaka bleach mpira unauweza, na kama kule unauweza watoto Mudi kama unauweza bwana, litakuwa licheze Juma ngapi?
Mmoja hawezi.
Litakuwa licheze Jumapili. Lakini tunaona toto lile lina deka, naomba mechi ile imepeperuka, sio imelipeleka mpaka mwezi wa ngapi? Itakuwa licheze juzi. Lakini unaona ni jinsi gani toto lile, yani ukizungumzia toto ambalo lina deka katika Tanzania hii, usipomtaja mtoto wa Mudi basi we feelings za kichwani hazijakaa sawa. Lile toto linadeka, mimi sijawahi hata kuona. Linapenda vipolo sana. Siku zote vipolo wanaingia mende, kula chakula cha moto sheke. Kama mimi naona kila siku mimi, unaona lina kipolo kuna kwenye, ukienda kwenye ligi kuu lina kipolo, ukija kwenye Azam Federation lina kipolo. Lilikuwa lina haja gani jamani mechi ya Jumamosi licheze Morogoro na Dar es Salaam ni pua na mdomo, kwani lisingemaliza mchezo ule likarudi siku hiyo hiyo, likaja likajiandaa siku ile limeondoka jana usiku. Kulikuwa kuna huyo na Aseki mwenyewe mpaka ile tulivyocheza sisi ana mechi, amecheza mechi mbili. Sasa kulikuwa kuna haja gani? Kwa lile toto linadeka. Kwa liambieni liendelee kudeka. Ipo siku litakuja kuamka na njanja zake na funua tu kwenye masefuria mwanangu mende. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. So wanasema walikuwa na maandalizi ya kwenda kucheza mechi ya kimataifa. Nimekwambia simejiandaa zaidi. Lisipopigwa 4 kule mimi sijui 4 zinamhusu. Asa kimemosa nakwambia angalii kwamba amefuzu au hajafuzu. Kichapo kiko pale pale. Nimekwambia yani ile toto la Mudi score inarudi pale na alitarudi uwanja ndege kwanza. Habari zao mtazikuta Magufuli bus terminal inatamka na kimbinyiko baada ya kula kichapo. Nenda kusoga. Angalia kwenye mechi kadhaa ambazo mwisho mwisho dhidi ya Geita Gold ulimi huu kigoli kimoja, dhidi ya limecheza dhidi ya nani hao wazee wa Mbweni wa JKT Tanzania. Ulimi huu ulimi umemtoka kama nyoka kigoli kimoja. Sasa bado linasema kwamba eti linajiweka utimamu kuelekea mechi ya siku ya Ijumaa. Sema lile linakwenda limejiandaa nguvu ya kwenda kubeba lumbesa wa magoli. Maana unajua unapokwenda kubeba lumbesa wa magoli lazima una nguvu. Kwa hiyo limeweka nguvu kwa ajili ya kubeba lumbesa wa magoli she. Lakini kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya ASEC, labda sio ASEC ndio wajua mimi. Tena ASEC imemoza wakamwambia wanataka wakamuulize ile sare Benjamin Mkapa aliipataje? Bwana Ijumaa mbali. Mpaka Ijumaa sisi tunakwenda kwenye mchezo wa Jumamosi, tushajua huko taarifa. Bwana lishadundwa jitu huko tayari, 4 lishakula huko. Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi mechi ile haendi kutoka kama nilivyosemea Mwasi Manda, lakini mechi ya Jumamosi hachomoki hili chocho wapitaji ukipita tu. Hatoki. Twende kwa mdunde dunde mshika pingu kwanza. Si hatunaga mbambamba, si hatudeki. Sio kama ile mtoto wa Mudi inadeka kweli kweli. Na yale mwezi wa 4 lazima kwangu mimi. Sisi ndio mafaza. Ukizungumzia mafaza wenye mpira Tanzania hii ni Yanga. Ukimwona mwingine anaongea, mwambie shh, shh, shh. Hii ndio Yanga. Kwanza anavyocheza mchezaji baada ya siku mbili unakuwa unamweka utimamu wa kimpira mechi inayokwenda inayofuata labda siku ya pili yake ya tatu. Lakini wewe tangia lilivyocheza na JKT Tanzania ukihesabu mpaka leo siku 10, ukija kuhesabu mpaka siku ya Ijumaa Jumamosi siku 14, wiki mbili hujacheza mechi, afu aenda kafuzu. Nyo, lienda kupigwa lile.